Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni wengi wakiwa nje huwa wazuri kwa marafiki, pangine kwa wakubwa fulani, pangine kwa waheshimiwa fulani, na wakaona kule kufaulu, wamefaulu kule kushirikiana na watu nje kwa uzuri, wakajiona basi ndio maisha yao yamekuwa mazuri, pengine hata misikitini wakawa wazuri. Lakini je, uzuri wa mtu, ubora wa mtu wapatikana sehemu gani? Sikiliza kwa makini. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia maneno kama haya, khairukum khairukum li ahlihi, mbora wenu, mzuri wenu, hodari wenu ni yule ambaye kwamba ni mzuri, ni hodari, ni mbora kwa familia yake. Yule anayejua kuishi na familia yake nyumbani, huyo ndiye mbora. Ikiwa wewe kwa watoto wako si mzuri, kwa mke wako si mzuri, kwa wazazi wako si mzuri, kwa familia ndani, kwa mke wako si mzuri, hata ukawa nje wapigiwa makofi, hujawa mzuri. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, wa ana khairukum li ahli, na mimi ndiye mbora wenu zaidi kwa familia yake. Yani yeye ni hodari zaidi kuishi na familia. Kwa hiyo ndugu yangu, usijenge nje kabla hujajenga ndani. Hakikisha kila anayefaulu ndani ya nyumba ni hakika hufaulu nje ya nyumba, lakini si kila alofaulu nje amefaulu ndani. Kuna watu nje huambiwa welcome, huambiwa karibu, lakini ndani ya nyumba hushikiwa pua. Huyu siye mtu mzuri. Mtu mzuri ni ule akiingia nyumbani, Idi huanza akiingia. Usiwe ukitoka nyumbani, Idi huanza kuanza kwa kutoka kwako ndani ya nyumba. Ahsantum wa jazakumullahu alfu khair.